Yes, ni mashindano ya Muungano Cup ambayo yametamatika na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiibuka mabingwa wakifikia rekodi ya Young Africans takriban miaka 20 iliyopita, huku Azam FC wakipoteza kombe hilo mbele ya Simba Sports Club kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Baada ya Simba kuwanyuka Azam na kubeba ubingwa wenye thamani ya shilingi milioni 50 cash kwa pesa za Kitanzania. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amekuwa muungwana sana katika mechi za hivi karibuni wanapokutana na Simba, lakini pia anavyozungumzia Simba anaonyesha kuisapoti. Amesema, nichukue fursa hii kuwapongeza sana watani kwa kubeba kombe kubwa la Muungano. Haya ni mafanikio makubwa sana yaliyotokana na timu bora na viongozi bora na viongozi imara mliokuwa nao. Msimu ujao na sisi kama Young Africans tutapambana ili tushinde kombe hili kubwa la kihistoria. Kumbuka ni baada ya Young Africans wao kutokushiriki kwenye mashindano hayo, mwisho wa siku Simba Sports Club wakaamua kupita na kikombe hicho chenye thamani ya shilingi milioni 50. Azam FC wakipoteza. Maneno yenye busara, maneno yenye hekima, maneno yenye kutia moyo. Afisa habari wa Young Africans amekuwa akiwatia moyo sana Simba Sports Club katika kipindi hiki kigumu ambacho wao wanaamini ni wakati mgumu ndani ya Simba. Kabla hawajacheza dabi aliwaambia Simba ni timu tishio barani Afrika, nasi tunahofia kucheza nao. Hii ni ishara tosha kwamba anakubali uwezo wa Simba Sports Club licha kuwa ni msemaji wa timu pinzani, timu ya Kariakoo Derby. Hawa ni watani wa jadi. Hiki anachokisema anamaanisha au anaendeleza ule utani wake baada ya mechi kusema kwamba Simba sio timu imara kiasi hicho. Lakini leo anachukua fursa hii kuwapongeza watani wao kwa kubeba ubingwa, huku akisema ni kombe la Muungano na wao mwakani watapambana kuona kama atapata nafasi ya kushiriki, basi waone namna gani ya kuchukua kombe hilo ambalo sasa rekodi inalingana. Simba amechukua mara 6, Young Africans amechukua mara 6 kombe la Muungano. Lakini haikuishia hapo pia. Afisa habari wa Simba Sports Club alituma salamu ya kwamba watuambie wana makombe mangapi hadi hivi sasa, ikiwa Simba amebeba kombe la Ngao ya Jamii na kombe la Muungano, ni makombe mawili kwenye msimu huu 2023 2024. Wananchi bado hawajanyanyua kwapa, wanasubiria kuona namna gani inavyoweza kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League.